Moja kati ya vitu ambavyo naamini sana ni blessing kwetu sisi wanadamu ni kuishi na watu vizuri. Katika maisha yetu sisi wanadamu, kunyoshewa kidole, kusemwa in a positive or negative way ni vitu vya kawaida, lakini jitahidi siku zote, siku zote, siku zote usifanye vibaya, usifanye kibaya, usifanye mtu kibaya, usifanyie watu ubaya, ishi na watu vizuri. Kuishi na watu vizuri kuna faida nyingi sana. Mojawapo ni watu pia kuwa karibu na wewe katika nyakati zote. Hii imenikumbusha juma katikati ya wiki hii wakati wa mazishi ya yule mwanachama ama mpenzi wa Yanga ambaye alikuwa na ulemavu wa kuongea, Bubu Musa, Babu, namna ambavyo Kigamboni iliitika. Mamia ya watu walikusanyika kwenye makaburi ya Tungi kumshindikiza katika safari yake ya mwisho katika mazishi ambayo yaliongozwa na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Ali Saidi. Watu walikuwa ni wengi kweli kweli. Hakuna kitu kingine kilichowavuta watu kwenye mazishi ya Musa zaidi ambavyo yeye mwenyewe pamoja na ulemavu aliokuwa nao wa kuongea aliweza kuishi vizuri na watu katika shughuli zake, pilika zake za mtaani, namna alivyokuwa mpenzi wa Yanga, alikuwa si mgomvi nini, mwepuka ugomvi. Ukimzingua alikuwa anakuangalia, anacheka, anakukataa, alikuwa hapendi. Hata ukimwongelea kwa ukali alikuwa hapendi, alikuwa anaishi na watu vizuri sana. Moja kati ya watu ambao nilizungumza nao wakati wa msiba ni Godfrey Urio. Godfrey ni jirani kabisa na Musa. Musa alikuwa akifanya pilika zake, akipata hela zake alikuwa anampelekea Godi Urio, anaambia niwekee. Sasa kitu kama Alhamisi, siku mbili kabla ya msiba wake, Musa alikwenda kwenye pilika zake akabarikiwa kupata kiasi cha fedha, akaenda akampa God. Just 2 days before his death alikwenda kumpa, na taratibu tu za kuzirejesha atafanya. Ni mtu muungwana kwa kweli. Pale maeneo ya feri Kigamboni ofisi nyingi zilifungwa, watu walikwenda kumsindikiza Musa katika safari yake ya mwisho. Hakuwa tajiri, hakuwa na chochote, lakini nafsi yake ilikuwa safi. Angeweza kuwa kijana wa aina yote kama vijana wengine ambao, lakini alichagua kuwa mtu mzuri. Mwenyezi Mungu tunaomba sana ampumzishe kwa amani, ampe pumziko jema kabisa Musa. Tutamkumbuka sana, tutamkumbuka sana. Musa ameliza watu wengi sana, akina mama. Musa hakuweza kuongea, lakini watu wengi walimuelewa. Naam, leo hii niko na best friend wangu hapa kitambo sana, Edibily Jonas Lunyamila. Nimemwalika katika Sports hiyo awamu ya kwanza kama ilivyo kawaida, awamu ya malegend, kuzungumzia nafasi yetu Tanzania kuwania tiketi ya kufuzu fainali za kombe la dunia kwa mara ya kwanza kihistoria ambazo zitafanyika mwakani. Uwezekano wa kufuzu kama vinaka kupitia kwenye kundi letu E umeshatoweka tayari. Morocco amechukua nafasi hiyo. Sasa nafasi pekee yetu ni kujaribu kuendelea kupambana kupitia washindi wa pili bora, ambako tunatakiwa kwanza tumalize nafasi ya pili kwenye kundi letu, then tuingie kwenye orodha ya timu nne zenye wastani mzuri wa pointi katika ligi ndogo ya upande wa Afrika, atafute timu moja iende kwenye Intercontinental Playoff huko against timu za mabara mengine. Kwa kilichopo sasa hivi ni kuhakikisha kwanza tunashinda dhidi ya Zambia, alafu baada ya hapo tuangalie kati yetu na Niger ambaye yeye bado ana mechi mbili, nani ambaye atamaliza nafasi ya pili kwenye kundi kujaribu kuingia kwenye hiyo playoff ya Afrika ambayo itahusisha timu nne. Timu nne zitakazomaliza na wastani mzuri zaidi wa pointi ndio zitakwenda kwenye hiyo playoff na zitacheza kwanza katika hatua ya semifinal na washindi watakutana kwenye finali, na mshindi wa jumla atakwenda kwenye Inter Confederation Playoff ambayo itahusisha mabara mengine yote. Huko na kwenyewe kutachezwa ligi huko, na mwisho wa siku ni timu mbili zitakwenda kuongeza idadi ya timu ambazo zitashiriki fainali za kombe la dunia za mwakani zinazoandaliwa kwa pamoja na nchi za Canada, Mexico na Marekani. Timu tisa zitakazoongoza makundi kwenye hii zone yetu ya Afrika zitafuzu moja kwa moja, au sio? Kama unavyojua Afrika tumeongezewa namba ya ushiriki wetu. Na mchujo wa mabara Ni mchujo wa mabara, utahusisha timu sita za mabara manne. Mabara hayo manne zitatoka timu mbili kwenda kuongeza namba ya timu. Sisi tuna advantage moja ya kutokana na Eritrea kujitoa kwenye kundi letu. Kwa hivyo timu ambazo zitamaliza nafasi ya pili zitapokonywa pointi ambazo zimeshinda dhidi ya timu zilizoshika mkia kwenye makundi yake, sababu na sisi Eritrea ilijitoa tukuvuna pointi zao. Hata hivyo advantage hii tuliichezea katika mechi iliyopita dhidi ya Niger. Ingekuwa vyema tungeshinda dhidi ya Niger kule Zanzibar kwenye mechi iliyopita, ingetoka kwenye nafasi nzuri.
Kwa na uhakika.
Sasa tupo kwenye nafasi ngumu kwa kweli, kwa sababu sisi Tanzania tuna pointi 10, Niger yeye ana katika msimamo wetu Niger ana pointi 9. Sasa ana pointi 9, Niger pointi sisi pointi 10, Niger pointi 9 na Zambia pointi 6. Sasa tunatakiwa sisi tushinde, tushinde kwa sababu kama tutashinda tutaangalia na sisi tushinde na hawa Niger na wenyewe wapoteze. Kazi ipo, Niger wapoteze mechi yao dhidi ya Kongo. Wanacheza na Kongo, wanakuwa na mechi za back to back na Kongo, wanatakiwa wapoteze kwa Kongo pale, ndio sisi tushinde dhidi ya Zambia. Ni pagumu, lakini Edibily Jonas Lunyamila yuko tayari hapa studio. Edi, mambo vipi rafiki yangu?
Na njema tu, hali vipi?
Safi za miaka.
Njema tu, hali vipi?
Zambia, tuanze na Zambia. Zambia ni mpinzani wa aina gani kwa Tanzania kihistoria? Maana nakumbuka mara ya kwanza unacheza na Zambia ilikuwa mwaka 92, sio?
92. Mara nyingi huwa anatusumbua. Anatusumbua kwa sababu nakumbuka kama nakumbuka ilikuwa Mwanza, tumecheza nao mechi mbili.
Tena nyinyi mmecheza na Zambia kihistoria sana ile. Si ndio bado kutoka hapo wakaenda wakafariki kwenye ajali.
Sana sana. Kafariki. Kabla hapo kwanza tulicheza nao kwa mashindano ya kufuzu haya. Tulienda kwao kama nakumbuka, nikiwa bado nasoma, tuenda na basi kama nakumbuka, tuenda Zambia na basi mara ya kwanza kabla ya hapo, kabla zile mechi za Mwanza.
Hiyo baadaye.
Tuenda kucheza nao tukapoteza goli 2-0. Ndio mashindano ya challenge yale yakafanyikia Mwanza kama nakumbuka. Kulikuwa na timu mbili, kaka kuona walikuwa wako Mwanza, nani wako Arusha, si Victoria tuko Mwanza. Mashindano yale walitutoa nusu finali kama nakumbuka. Tulianza kuwafunga na mimi ndio nilifunga goli la kwanza. Pasa ni Pafumo, baadaye waka Mbamwila na Chikwalakwala, unakumbuka kipindi kile wakatufunga. Baada hapo tukarudiana nao sasa mechi ya marudiano wakatufunga 3-1. Ndio baada hapo sisi tulivyoenda Uganda kama nakumbuka, nilivyojiunga na Yanga sasa. Tumerudi kama mwezi wa 3 hivi ndio wakapata ajali, wakawa wanaenda kucheza mechi yao. Wakapata ajali. Kwa hiyo ni mechi ambayo Zambia kwa kweli huwa ni mechi ngumu. Lakini japokuwa kama nakumbuka tumewafunga mechi ya mwanzo sio? Hii marudiano. Kwa hiyo nadhani tumewafunga kwao. Nadhani mechi inayokuja itakuwa ngumu, lakini kulingana na squad iliyopo tunaweza kuvuna kitu.
Tuliwafunga kwao goli 1-0 kwenye mechi ya kwanza.
Yeah. Alifunga Shentemba.
Na sisi alifunga Shentemu ambaye sasa hivi ana nafasi tena kwenye timu.
Yeah.
Na kihistoria Tanzania imewahi kushinda dhidi ya timu nyumbani na ugenini, lakini mara nyingi sana hata tukifanya vizuri mechi ya ugenini, mechi ya nyumbani imekuwaga inatusumbua.
Yeah. Ya nyumbani inakuwaga ngumu.
Kama watakumbuka kuna World Cup qualifying fulani hivi ilikuwa kama hii, ilikuwa tushinde tuende kwenye last qualifying rounds na DRC.
Yeah, yes.
Nonda akaja akasimamia kazi mwenyewe huku tulishindwa.
Tulishindwa
Na hivyo yani mara nyingi mechi
na labda nikukumbushe kitu kingine. Si huwa bahati mbaya mechi kama hizi ambazo tunataka tushinde ili tupige hatua, nadhani inakuwa tunafanya vibaya, si kwa nini? Inakuwa ni
Na hapo kwenye kwa nini ndo tunataka utusaidie majibu hapo, kwa sababu wewe ni mzoefu na umekuwa sehemu ya timu ambazo pia zinapata matokeo haya ya kudisappoint.
ya
Nakumbuka ile Mechi na Togo ilikuwa mwaka 94.
Ni Togo ya 94. Kwa hiyo ni mechi ambayo nadhani huwa tunakuwa na pressure, eh? Huwa na pressure inatupata, lakini nadhani ni mechi ambayo wachezaji nadhani na benchi la ufundi nadhani kikosi kilichoitwa kiko vizuri. Kwa hiyo ni kuweka focus kwa hii mechi ili tuweze kushinda, ili tuangalie sasa ni jao nao watashinda. Kwa hiyo kama tutakuwa tumeshinda, nadhani inapofikia sehemu hiyo tusiangalie kwamba wao watafanyaje, sio? Focus tushinde mechi alafu mengine yatafuata.
Sasa hapo kwenye kushinda mechi hapo tunaangalia sisi katika kundi letu ambalo ni E. Huyu zimeanza message kuingia. Sawa, niko na Edibily Lunyamila, hakuna shida. Najua wengi mna message za kwanza leo na challenge leo tu. Leo yoyote anayekumbuka kitu kuhusu Edibily wakati anacheza ambacho kinasimulika, nitasoma hadithi yenye kusisimua hapa, sio ya kuungaunga. Kitu gani nakumbuka kuhusu Edibily Lunyamila wakati anacheza popote, mechi yoyote, kama alikuja kwenye mkoa wako ama alicheza hapa Dar es Salaam, iwe klabu iwe timu ya taifa, amecheza biashara huko Shinyanga, amecheza Simba, amecheza Yanga, amecheza na timu nyingine Mtibwa Sugar, chochote utachokumbuka kuhusu Edibily, lakini na timu ya taifa.
Zanzibar, Malindi.
Yeye anataka hadithi si ya kuungaunga tu, yani hadithi yenye mashiko ndo nitaisoma hapa. Nikiangalia hivi hadithi yako kama ina mashiko na cheka na siisome. Nitapokea message hizo wakati tunaendelea na Edibily Lunyamila hapa. Tupo naye hapa kwa dakika 20. Nikiangalia kwenye kundi letu hii Edibily,
Yeah.
kwenye kundi letu hii hapa naangalia msimamo wa kundi EF, ile hapa nimeshaipata. Sisi tuna pointi 10, Niger na pointi 9. Niger amecheza mechi 6, sisi tumecheza mechi 7. Kwa hiyo Niger ana advantage kwa sababu yeye ana mechi 2.
Ya mechi mbili. Yeah.
Umeelewa? Na zote ni dhidi ya Kongo kama sikosei. Dhidi ya Kongo, dhidi ya Zambia nikiangalia hapa kwenye qualifying rounds.
Na Morocco ameshamaliza naye.
Ngoja kwanza Morocco Ana Morocco pia.
Yeah.
Ngoja. Na Morocco mechi hizi hapa. Haya, kundi letu sisi nazipata sasa hivi mechi Niger na Morocco alifungwa pale pale kwake goli 2-1. Alafu ana mechi anacheza, alifungwa na Morocco mechi zote mbili. Ana mechi na Kongo, Niger ana mechi na ngoja ndo naifikia hapa.
Okay. Na Zambia. Itakuwa na Zambia nadhani.
Niger ana mechi na Zambia. Ana mechi na Zambia ambao watakwenda kuwafuata kule Mwanawasa tarehe 12. Wakati sisi tunacheza na Zambia hapa, yeye atakuwa anacheza na Kongo kule kule kwake. Atakuwa anacheza Burkina Faso mechi yake.
Okay.
Sasa hatima yetu ipo mikononi mwa Kongo na Zambia. Magumu kweli kweli. Mechi mbili hizi
Zambia amebakiza mechi mbili, sio? Kwa hiyo nadhani si tu focus na Zambia. Na maana Zambia kama atatufunga na yeye atakuwa anawania nafasi ya pili kwa sababu ana pointi ngapi?
ana pointi 6.
6. Ina maana akipata 6 atakuwa na 12 kama atashinda mechi zote. Ina maana anaweza kuwa wa pili. Kwa hiyo mechi bado na sisi ni mechi ngumu.
Zambia ni mpinzani pia kwetu.
Ya, kwa sababu sisi tumebakiza mechi moja. Kwa hiyo lazima tushinde hii ili tuangalie huko baadaye watafanyaje.
Na watakuja kivingine Zambia.
Ya. Kwa hiyo ni mechi ambayo na kama nakumbuka wakati tumeenda kucheza kwao tulifunga goli moja. Hatukuwa na professional wengi. Nadhani alikuwepo Mirosh ndio alikuwepo nadhani kitu kama hicho. Lakini asilimia kubwa wakina kapteni Mbwana hawakuwepo. Kwa hiyo nadhani kwa mechi hii squad ni pana. Kwa hiyo nadhani mwalimu Morocco aweke vijana sawa ili tuweze kushinda. Hatuna reason nyingine kwa sababu tukifungwa hapa na maana ile ndoto kwamba tutafute kwenye ruza itakuwa imepotea. Kwa hiyo ni lazima hii mechi tushinde ili baadaye tuangalie sasa wenzetu wanafanyaje, kwa sababu Zambia kama atapata matokeo kwetu ina maana mechi ya mwisho anaweza kushinda tena akawa nafasi ya pili. Sisi tukawa tumesha toka kwenye race hiyo. Yeah.
Okay. Na kama walivyosema kwenye Kwenye mechi ya kwanza ambayo
Yeah.
tunashinda goli 1-0. Kikosi chetu goli lilifungwa na Waziri Junior dakika ya 5 tu ya mchezo.
Yeah.
Wao Zambia golini alikuwepo kipa ule wa Dodoma Jiji alikuwa Simba, Ali Salim.
Yeah. Ali Salim, yeah.
Baka, Faisal Himid Mao alikuwepo kwenye timu, Mzizi alikuwepo, Waziri alikuwepo, Msuva alikuwepo, Mwamnyeto alikuwepo, Shabalala alikuwepo, Lusajo alikuwepo na Mudathiri katika walioanza.
Yeah, alikuwepo.
Sio bwana?
Na muda nadhani ndio alitoa pasi. Yeah, yeah.
Mudathiri ndio. Wakaingia Abdul Sopu aliingia Edwin Balua, aliingia Bitegeko half time, akaingia na Charles M'Mombwa, akaingia pia na Lameck Lawi kipindi cha pili.
Okay. Yeah.
Kocha alikuwa huyu huyu Morocco. Sawa. Zambia kama walipoteza mwelekeo katikati hapa hadi kwenye chani pia hawakufanya vizuri.
Yeah.
Baada ya hapo kumekuwa kuna jitihada za dhati za kuiumba upya Zambia. Pengine labda ndo comeback inaweza ikaanzia kwetu, which means ni mechi ngumu sana hii tunaielekea Jumatano
Ni mechi ngumu kwa sababu unajua, ndio maana nasema historia yetu na Zambia, kama nakumbuka nadhani Africa Cup iliyofanyika nadhani mwaka uliopita tulitoka nao kama nakumbuka. Tulikuwa tunaongoza, baadaye aliingia Chama na Msonda kama nakumbuka. Wakasawazisha, unakumbuka eh?
kwenye AFCON.
AFCON nadhani. Kwa hiyo ni mechi ambayo tukikutana na Zambia, kwa kweli mechi huwa ni ngumu.
Tangu miaka hiyo enzi za kina Peter Tino
Ya, huwa ni ngumu tangia miaka huo. Ya, kwa sababu ndio maana nimekupa historia kwamba mi Zambia nakumbuka hata kwenye Kesto Cup kama nakumbuka kwa mwaka 97 tulicheza nao Arusha kama nakumbuka. Kuna mwanzo tulienda kufungwa na ilikuwa Mozambique nakumbuka. Mwalimu kipindi kile marehemu Mungu amrehemu Kinanda, akawa kama nakumbuka alituacha mimi akina mtu akina Victor Bambo.
Kinanda
Lakini baadaye tukarudishwa, tukaenda tulichezea Arusha nakumbuka. Tulitoka 2-2.
2-2.
Nilifunga mimi na chambua kitu kama hicho. Kwa hiyo ni mechi ambayo huwa tukutana na Zambia, yani huwa ni mechi ngumu kweli. Sio ugenini wala nyumbani. Kwa hiyo ni mechi ambayo nategemea itakuwa ni ngumu.
Kuna kitu nataka unisaidie. Kundi kubwa la wachezaji wazoefu kama vile wamekuwa dropped kwenye timu, wameitwa chipukizi wengi. Hatuwezi kuingia kwenye mawazo ya kocha. Labda tumesha give up kwenye hii World Cup, tunaanza kuwapa experience wachezaji kwa ajili ya mbio nyingine, au tumeona kwamba hao wazoefu hawawezi kutuvusha, tutumia wachipukizi.
Atapangaje? Kwa AFCON, unajua kwenye kuunda timu lazima uwe na backup. Kuna nadhani Africa Cup Nation tumesha qualify ambayo itafanyika mwakani nadhani.
Mkani
Kwa hiyo ni jinsi gani mwalimu ataangalia kwamba lazima kuwe na kuna watu mfano kama akina Himidi, Amesha kwenye race nadhani ameshatoka. Kwa hiyo nani
wote kina Samatta, kina Msuva wote hawapo,
Sasa wale wanaweza kuwepo, lakini lazima mwalimu aangalie, je, hawa
kina Kapombe, kina Shabalala wote hawapo.
unaona, ndio maana unaona wakina Mwenda ameitwa, si umeona? Kwa hiyo kuna ile backup kwamba mwalimu lazima aangalie hawa nimeenda nao hawaendi tena hivi, sio wanashuka. Kwa lazima maingizo mapya yawepo. Kwa hiyo nadhani muona amechagua ni grupu kubwa ambao wakina Lawi akina nani. Kwa hiyo nadhani kwangu mimi yuko sawa. Yeah.
Sawa. Na kwenye mechi hii muhimu ya mwisho ya lazima kushinda, wakati tunaangalia ndio mechi ambayo inaaminika ya kutupa silaha zetu zote. How comes kina Samatta, kina Msuva ambao ndio wamekuwa wakitubeba kwa uhakika zaidi? Of course kwenye mambo magumu huwa yanatokea tu magumu, hata awepo nani yeye anajulikana.
Yeah. Sawa sawa.
Kuna wakati hata wewe ulitoka umeshika kichwa lakini najiuliza kwa nini au tumesha give up, yani kwa taswira iliyopo, kwa sababu yani mimi ninavyoona kwa mtazamo wa kawaida ni kwamba Tanzania wame give up, hawataki tena hii sijui best loser nini, hawataki. Wana mkakati mwingine kuwajengea experience yao kina Hassan Idi, kina Mwenda, yani kundi la wachezaji walio kina ni vijana wote experience wameondolewa.
Mi nadhani unajua unapomuondoa ambaye ni mzoefu lazima uangalie na je, kiwango chake Bado kiko pale pale au kinazidi. Ndio maana nakwambia unapocheza mfano hata wakina Msuva, hawaendi tena juu, aidha wako wamestaki au wanafanya nini taratibu. Kwa hiyo mwalimu lazima aangalie hilo. Ndio maana umekuta kuna wachezaji wapya ambao umeona kwenye ligi wana perform, na siku zote nadhani mwalimu huwa anaangalia. Ndio maana unakuta asilimia kubwa sisi ni wachezaji wa ndani wengi. Kwa hiyo mwalimu lazima aangalie, je, huyu kiwango chake kinaendaje, ana perform. Na ndio maana umeona asilimia kubwa ambao wameperform kwenye wakati huu ndio asilimia kubwa wamefanya nini, wameitwa. Kwa hiyo mwalimu lazima aangalie hilo.
Samahani kidogo. Mimi shida yangu inakuja kwamba naomba unielewe vizuri. Sipingi na naheshimu maamuzi ya mwalimu. Naheshimu kwamba tuna mechi moja ambayo tunataka lazima tushinde, alafu tumsikilizie Niger mwenye mechi mbili anazicheza na mechi ya away na nyumbani.
Mwenye pendi, yeah.
Kama atashinda moja,
Usimtoe na Zambia sasa. Yaani tuseme wote na Zambia.
Sisi Zambia tukishampiga ashatoka tena, hayupo.
Okay.
Sababu tukimpiga Zambia, yaani kwamba kwa nini simhesabii Zambia? Zambia ana pointi 6.
Sasa tuna mechi naye. Sasa tuna mechi naye.
Si ndio? Sisi tukimpiga Zambia tayari pointi zetu 10 zimekuwa 13, tumeshamtoa huyu.
Yeah. Okay.
Umenyelewa?
Nimekuelewa.
Kwa yule ambaye ana pointi 9 na mechi 2 akipata 9 anakuwa na 15.
Ambaye ni Niger.
Sijui umenyelewa?
Yeah.
Kwa sisi tunamwambia katika hizo mechi mbili adondoshe mmoja, sisi tuziprotect hizi 15 ambazo mazingira magumu tulijiwekea wenyewe kwenye mechi ya Zanzibar tunapoteza. Nadhani matokeo ya mechi iliyopita na Niger yamechangia uteuzi wa kikosi cha namna hii.
Tuangusha. Yeah. Yeah.
But why? Kwamba kwa nini hatukubali kwamba matokeo yakija ni ya timu, yani si ya watu fulani? Kwa nini hatuna hicho kitu? Ya, unajua umecheza hii timu ya taifa, unajua yani matokeo mazuri huwa ni ya timu, matokeo mabaya huwa ya watu fulani.
Najua. Ni ya watu.
Umeona eh? Yani kuna kitu kinaonekana kabisa hata tukijaribu kuleta politics. Unajua kuna wakati mwingine kwa manufaa ya taifa hizi sasa tuziweke pembeni kidogo. Wanaofanya na wenyewe sio marobot, ni binadamu. Kuna kipindi fikra zinachoka. Yani unaacha wote. Yani mwenyewe ukiacha usema kidogo nipunguze namba niwe na watu fulani, lakini no Samatta, no Msuva, even those local experience kina Kapombe, kina Shabalala wote umewaondoa.
Tumetoka.
Unajua kuna sauti fulani zile sauti za mamlaka zikiwepo kwenye timu, hali inakuwa tofauti kidogo. Hazipo sasa.
Nadhani tukubali na hali halisi ilivyo kulingana na machaguo ya mwalimu. Kwa hiyo sawa, unaweza kuwa unaangalia kwa nini wameingizwa, lakini lazima kwa kweli tumheshimu mwalimu na uteuzi wake.
Hiyo lazima tumheshimu kwa sababu anaweza akatusurprise vile vile.
Yeah. Yeah.
Unajua mara nyingi makocha, umeelewa, does it mean kwamba una put out anachokifanya kocha au maanishi au mheshimu?
Yeah.
Hapana. Umeona? Yani kama kuna la kujiuliza lipo, yani kuliko ni kuja kusema baadaye mimi nilijua tu kwa nini nilifanya hivi. Hapana. Bora useme sasa hivi alafu kesho uje useme ametusurprise.
Yeah.
We mwenyewe umeliona, lakini hilo ila tumekubaliana tuheshimu maamuzi yake.
Nimeliona. Basi. Yeah.
Sawa. Sasa nitasoma zile message maalum kwa ajili yako. Hii inaandikwa na baada nikishamaliza kusoma alafu ndo nitasoma jina lake. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Maalim na kijana wa Mtambalizo. Shamjua mpaka hapo Lunyamila. Kumbukumbu za soka huko nyuma ni simulizi zenye kuumiza. Mazingira kwa ujumla ya kuwa rafiki katika zama hizi. Kuna mwanga upo na soka ni bidhaa kubwa sasa. Sasa tunakuwa. Serikali ipo karibu na michezo muhimu, kutokata tamaa. Tuandae vijana wetu kimwili na kiakili kufikia ndoto zao binafsi na nchi kwa ujumla. Tumesogea vizuri kwenye huku kwenye AFCON na CHAN, inawezekana pia na World Cup. Ameandika Mustafa Hoza. Sawa bwana eh?
Yeah, Mustafa.
Aya. Ndugu yangu huyu Richi wa kwetu saluni Kigamboni, feri pale, anasema natupata, na mimi nawaambia haya, na sisi tunakupata. Wasalimia hapo kina Zuchu, kina Pendo, kina Diana na wote. Sasa huku kuna message imeandikwa tena na naipata hapa. Aden Mohamed ndio naitafuta. Aden sasa huyu ni yupi? Aden wa Muhimbili wa Regency ama Aden wa TFF? Mbona nasema nakumbuka mechi ya ligi pale Shamba la Bibi, nadhani mechi Yanga na Ndovu ya Arusha. Hiyo mechi Rashidi Manga alikuwa anamfuata sana Edibily. Nakumbuka Edi alichukua mpira akakutana 1v1 na Manga.
Wakasimama kama kuviziana. Edi anafikiria mpite vipi na Rashidi anafikiria mzuie vipi. Zilipita sekunde kadhaa pale, Edi akamtishia kwa kuutikisa mwili na miguu. Manga akatulia, akajaribu tena, Manga akatulia na hesabu zake, alijua Edi atapitisha mpira ili amkate. Mara ya tatu Edi katikisa akampitisha tobo, kisha akapita karibu sana na mguu wa Manga kulia, akajaribu kuinua mguu amkate, akajikuta kakaa chini. Edi akapita akainuka mpira, akainua mpira kumtafuta Kizota akaweka. Safi sana, hii simulizi imekaa vizuri. Ni simulizi ambazo hata mchezaji mwenyewe namfikirisha.
Kaa vizuri.
Safi sana, umeandika stori nzuri kwamba Rashidi Manga ndugu yetu huyu bwana wa Kariakoo huyu bwana. Hivi mara mwisho nitamuuliza ndugu yake Sakina Manga. Unamjua Sakina Manga?
Ah. Manga mwenyewe
Mjui Sakina Bai? Si kwa karibu na Yanga tu pale.
anakaa pale Jangwani pale.
Mjui Sakina Bai walikuwa wanamuita mdogo wake mzee wa mtoto wa mzee Manga.
Okay.
Sawa. Rashidi mara mwisho nilikuwa nasikia na tatizo la macho sijui.
Macho nadhani. Macho.
Kitambo sana hapo. Sijapita Kariakoo, watu washauzauza nyumba zao. Ila watoto wa mzee Manga wamekomaa wauzi.
Sana.
Haya. Ameandika afu kafuta. Habari bro, msalimie sana Edi, wewe nao umepotea mno. Sikazaa kampeni unapotea sana Sebene. Sebene sasa hivi anapiga wingi kwenye mambo ya kampeni ya siasa.
Kwenye kampeni.
Budi Sebene sio haya acha. Alafu azeeki. Kasebene pia kazeeki kwa mwili wala kwa muonekano. Sijui anakula nini aka kajamaa.
Hatari sana.
Yanga Fadhili Bwanga anatufuatilia kupitia kwenye Azam Max Omani, anasema msalimie kijana wangu Edibily.
Okay.
Au sio? Haya bwana, nashukuru sana.
Sana.
Na huku kuna message nyingine imeandikwa na anaitwa Mbise. Salamu alaikum Mahmudu. Club bingwa ya Afrika Mashariki na Kati iliyochezwa Uganda, Yanga alichukua ubingwa. Rais wa wakati ule Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi alisema mleteni Lunyamila huyo ni muone. Hivyo Yanga walienda Ikulu kwa kumbukumbu yangu. By Mbise.
Tulienda, tulialikwa.
Akamwambia mleteni Lunyamila ni muone. Mzee Mwinyi, Mungu apumzike kwa amani. Sawa, nashukuru. Aziz Salim Bakhresa anasema Edibily Lunyamila, nakumbuka alivyoifunga Simba wakati wa mechi ya ligi mwaka 90 na hii 90 na ngapi hapa? Sawa, nashukuru sana Aziz Salim wa Bakhresa Group. Kuna mechi kuna jina, kuna herufi ameiacha, ameandika mwaka 1990 na ngapi ya kuitaja. Mimi nakumbuka kwa mara ya kwanza nilipomuona akicheza na mimi nikicheza nikiwa Milambo, alitusumbua sana akitokea pembeni akiwa na biashara. Nilimwita baada ya mchezo nikamwambia, bwana mdogo, uko vizuri na kama ukiendelea kucheza hivi utakuwa hazina kubwa kwa Taifa Cup.
Nani? Sio Jobe huyu?
Hiyo mechi fullback Douglas Muhani kushoto kushoto, kulia Job Ayub kwa saa baadaye akawa mchezaji bora katika nchi. Huyu ni Douglas Muhani. Umeona hiyo Milambo fullback Douglas Muhani, fullback Job Ayub kwa sababu Job alikuja Yanga baadaye.
Ilikuwa hatari sana. Sana. Baadaye nadhani hiyo mechi tuichezea bado.
Sande Singa anasema anakumbuka ile Yanga ya Kampala, ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, anamstaafisha yule fullback mkongwe wa Villa, sio Adam Semuga bwana, alikuwa ni Poa Sule.
Poa Sule.
Adam Semuga au Semuga ile jina alikuwa Poa Sule. Imenitoka, nakumbuka nimerudi na ritani za bingwa gazeti moja tu da nzima by Sande Singa. Dimba sio bingwa, dimba haijaanza wakati huo. Yaani wakati huo dimba haijaanza, bingwa bado. Dimba yenyewe na 93 yanazungumza.
Sana.
Unajua unachanganya mambo.
Kwaga mfanyakazi.
Hii Poa Sule mwaka 93, dimba yenyewe ndo inaanza anza.
Kwa mfanyakazi.
Mfanya kazi sana.
Sana.
Sawa. Alafu ameclear mwaka 94, ilibidi mwaka 94 alifunga. Haya, sawa. Asante bosi Aziz Salum wa Bakhresa Group. Bakari Malima ameandika, anasema Mbanga yupo Magomeni, macho yanamsumbua, haoni kwa sasa.
Nasemaje jembe?
Lazima ajue.
Sawa sawa sawa.
Sikatajwa Sakina hapa, Bakari Malima kamjua. Bakari. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Imeshaisoma akumbuke beto lake na Bakari Kombo. Sigara na Yanga ya Bakari Kombo.
Sigara ile. Ya
Wewe na Kombo bwana, ilikuwa raha bwana.
alikuwa anaweka usongo, unamjua?
Vimo. Alikuwa na vimo vilikuwa vinasaidia. Sawa, nimepitia message zote zilizoandikwa kuhusu Yomba Yomba Songea. Hongera wa kipindi bora hapa.
Sana hapa leo upo na Lunyamila, kijana aliyesajiliwa kama mimi baada ya kumaliza kidato cha 4 na kusajiliwa Yanga. Na mimi nilimaliza kidato cha 4 na kusajiliwa Majimaji, ila alitusumbua sana uwanjani mwaka 93 mechi ya Julai 16 hapa Songea. Mechi iliisha draw 1-1, goli la kwake na kwetu alifunga Mbopa Luoga. Sawa bwana, huyu ni Yomba Yomba, unamjua Yomba Yomba eh?
Mbopa, sawa. Yeah.
Mshikaji wangu sana, sasa hivi tajiri wa ana mashamba kama eka 800 huko analima huko.
Mahindi huko.
Kila siku anambia Binzubeli njoo ulime. Haya bwana.
I say.
Hai Binzubeli, msalimie sana Gwiji Lunyamila. Ni kweli wakati anaanza kucheza mpira alitoka kwenye mtihani ya form 4 akawahishwa airport kuwahi game ya timu ya taifa. Richard Mugendi Bunju. Sawa sawa, story nzuri sana. Hizi ndio stories sasa ambazo nataka kusikia kuhusu Edibily. Edibily, ulimaliza mtihani wa form 4, yani pepa ya taifa ile, afu wakimbizwa kwenye mechi ya timu ya taifa.
Yeah.
Ilikuwa mechi gani hiyo?
Tulikuwa tunacheza na Ethiopia Mwanza.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kumaliza pepa ulisafisha kwa usafiri gani kutoka Shinyanga?
Magari nisubiri pale ya mkuu wa wilaya nadhani mkoa kipindi kile alikuwa kwa mkoa alikuwa anaitwa Samuel Masanja. Kwa ananiwaisha Mwadui nikawahi mechi ya Ethiopia. Na mechi hiyo nilifunga, tulishinda 3. Yeah.
You see? Star, yaani unacheza, unasoma comfortable, unajaza pepa, afu nje kuna gari ya mkuu wa wilaya inakusubiri kupeleke. Edibily superstar sana bwana wewe. Nani mwingine unangojwa na gari wewe? Heshima kubwa sana.
Sasa sana.
Kimazingira kibongobongo ulikuwa unangojwa na Land Cruiser na mkuu wa wilaya. Suppose ungekuwa sasa kwa wakati huo uko nchi nyingine uendelea sini wanasema zile private jet vikai na kusubiri.
Yeah.
Sawa sawa. Mugendi, message yako nimesoma, Richard Mugendi, na huku tena kuna message imeingia ya Salam bin Zuberi, kocha Morocco. Message yako kali sana. Yaani unajua sawa. Kocha Morocco, kifupi baada ya kutoa maneno makali, hoja yake ni kwamba anatakiwa amwite Kevin John, anasema haifai kumuita mtu ambaye anafanya vizuri, Agustin Minja.
Okay.
Tupunguze pia maneno makali, sisi waungwana tunafanya kazi pamoja. Maneno makali hayajengi. Unayemwandikia ni baba wa familia kama wewe.
Lakini nimeona kuna comment kwamba taifa la Kevin sio ana matatizo ya kusafiri, si uwezi kutoka Sweden hapo si nini.
Suppose wewe
Yuko Denmark, Sweden. Yuko Sweden. Kwa hiyo nadhani muda wake ukifika atamuita.
Aya, sawa. Mayumba akanitumia mpunga, umekubali bwana, nitakuja kulima bwana. Ucha siku nitakuja. ADB twende tukalime. Mbona wewe angalia nani anitumia shamba limekubali.
Twende bwana. Hatari ya vitunguu hilo, no?
Hii sijui ni mpunga sijui huu. Haya, bwana, tutakuja ndugu yangu, tutamwezesha sana kwenye kilimo, tutakuja. Ni kama ndugu yangu Shirwa, James Shirwa unamjua? Yupo kwa Madina, anambia Zuberi upo hela iko nje nje, njoo uchimbe madini Shirwa.
Yana. Yuko
Nikamwambia mwanangu sasa hivi una hela nyingi, tumia 500,000 hapa bado tunahangaika. Wewe ile story. Anaambia ni tena tukachimbe madini.
yuko na sasa alikuwa yuko nani hapa? Yuko Chunya huko.
Yuko Chunya sijui.
Okay.
Sawa, Bin Zuberi kila siku unaita malegend. Jemedari ashakuja, Boniface Wasa ashakaa hapa, Amri Kiemba ameshakaa hapa, tena ndo wasisi wa kipindi, Peter Tino ashakaa hapa, Mohamed Golo nilifanya naye Zanzibar kule kule. Haruna Moshi, Haruna ni yeye mwenyewe ndo hataki.
Mabedegoro.
Haruna ni mwoga, Haruna hapendi mambo ya media. Yaani tangu anacheza. Sawa, kwa hivyo wanaitwa bwana, wanaitwa na wewe kusaidia, tusaidie na wewe kutuletea hao watu. Sawa. Saidi Ngwale kaandika wa Arusha. Bin Zuberi Kakalunyamia namkubali sana Ken Mkapa, ni mimi Saidi Ngwale. Amsemea Bin Zuberi, sikumbuki mwaka, ilikuwa mechi ya Yanga na Sigara uwanja wa Shamba Bibi. Lunya na Kombo walikuwa na vita kibabe hadi Kombo alitaka kurusha ngumi akapewa kadi nyekundu. Naitwa Mjumbe Kaifu wa Chekilago.
93.
93 hiyo. Sawa. Edibily, yote kwa yote kikosi umekiona na timu wamekutana jana na leo hapana shaka wanaweza wakaenda Zanzibar kwa ajili ya mechi hiyo.
Zanzibar. Yeah.
Nini ushauri wako labda kwa wachezaji ambao wameitwa sawa na kwenda kuipigalia bendera ya nchi? Hizi zana nyingine tuziache pembeni kwamba tunadhani kocha ame give up, labda pengine ni sera ya nchi, kwa sababu yote anayofanya kocha kuna technical department ya TFF, kuna kamati yenyewe ya utendaji ambao wanasimamia, lakini pia kuna baraza la michezo kama na wizara, na wenyewe wako aware na kile kinachoendelea.
Yeah.
Hakuna maamuzi ambayo atayafanya kocha bila kusikiliza wakubwa wanataka nini kwa wakati huu. Hiyo ni sababu tosha ya kusema tuheshimu maamuzi yake. Sasa ushauri kwa wachezaji walioitwa kwenye timu hii.
Ushauri wangu nadhani kwanza unapoitwa timu ya taifa ujue umeaminiwa. Umeaminiwa na mwalimu na Watanzania, kwa sababu mwalimu anapochagua timu ina maana Watanzania lazima wawe nyuma yake. Kwa hiyo wachezaji ni kwenda kuipambania bendera ya nchi, wajitoe kwa mechi. Nadhani unapoitwa national team kwanza unajitengenezea kwamba na mimi ile kwenye profile yako lazima iandikwe, sio? Kwa hiyo ni kwenda kuipambania nchi na kwa ujumla, na nadhani Watanzania sisi tuko nyuma yao, tuwa support. Nadhani Zanzibar wameipeleka kule, nadhani Wazanzibari wajitokeze na kuna watu watatoka bara wataenda ili kwenda kujaza uwanja wa Amani ili tuweze kushangilia, ili wachezaji waweze kupambana kwa ajili ya nchi yao. Yeah.
Sawa sawa. Na yote kwa yote, Edibily, tukiwa tunacheza nyumbani against Zambia, mambo yapi ya kuangalia zaidi kwa uzoefu wako?
Kwa sababu vitu vya kuangalia nadhani ni umakini, umakini kuanzia kwenye benchi la ufundi, selection ya kikosi, sio? Na nadhani ndio maana tunasema tunamwamini kwa sababu hii mechi anajua umuhimu wake na mahitaji ya hii mechi kwa wachezaji aliowaita. Nadhani ni kitu cha muhimu, na mchezaji atakapopata nafasi nadhani ajitoe.
Sawa sawa. Haya, ni kushukuru Edibily. Message ya mwisho hapa imeandikwa na Yahaya Sendwa wa Morogoro. Edi hatari sana bin Zuberi, Uganda wanamjua vizuri by Yahaya Sendwa. Haya sawa, nimefunga.
Namjua huyo.
Niite Aden Nzali itakuwa rahisi hapo sasa, ndio nimekuelewa. Aden Nzali, Aden Mohamed yule wa TFF yule mwenye kiongozi wa Dodoma.
Okay.
Bwana, hiyo mechi ya Shamabibi tayari. Deo Ruta Moki ili siku tunamzika Mwalimu Selemani alishangaa sana, eti wageni ndo wanatamba kwenye soka letu. Jaribu kumtafuta aje hapo mseme kidogo. Deo Moki kama Haruna Moshi tu, wote wataki mambo ya media.
Doto.
Kama mshikaji wake leo ni Adolf.
Adolf, yeah.
Umenyelewa Adolf wewe, lakini kila siku anambembeleza aje, ni kama Haruna. Haruna hapa kukaa, Haruna upite barabarani umkuta afu mwekee mic kwa mbinde. Na akiongea amevaa ile pama lake. Ni mtu peace, mtu wa mtaani unaongea naye, lakini mambo ya TV sio mtu wa aina hiyo.
Apendi.
Ni mtu wa aibu aibu. Haruna ni kati ya vijana wenye watu wa aibu aibu.
Sana.
Edi tuangalie some memory of picture hapa. Alafu mambo yako si ndio uombe ufadhili sasa hapa. Hii ndo hii ya, la, la, la.
Kwa nachambua hapo.
Hii 95 hii. 96 hii. 96.
No, ilikuwa 94 mwishoni tulienda Kuwait.
Kuwait Ndio nakumbuka hizi jezi.
Ya, hapa Kuwait. Ilikuwa jezi nzuri sana.
Kwa pamoja umeiona?
Hatari, Walikuwa tuko na chambua hapo Sekrojo.
Nyingine
Hii mwalimu alikuwa Sande Kayuni.
Sande Kayuni. Hiyo Dar es Salaam Yanga Afrika.
Namuona Kimanda, Constantine Kimanda, mimi katikati na Sekrojo Chambua.
Na Edibily.
Ilikuwa shamba la bibi hiyo, Umeona jezi hizo Sharks.
Sawa sawa. Nyingine
Chingawani.
Chinga wani bwana huyo.
Umeona hizo jezi hizo.
Record goal scorer huyo bwana. Paka leo vijana wanahangaika nazo.
Huyo hatari sana.
Goli 26. Si mchezo huyu mwamba.
Sema nilikuwa nampa bana, nilikuwa nimpa cross huyo.
Assist ulikuwa unampa, assist ulikuwa unampa.
Baada kuja kunishangilia anaenda kubinuka kule sarakasi zake.
Anakuja sarakasi. Na hiyo ndio ilimkosi misimu iliyofuata. Misimu iliyofuata ilimkosi. Ila mliishi kwa upendo sana.
Sana mpaka leo.
Sawa sawa.
Kweli.
Nyingine tuangalie hapo umeruka na George Magere Masatu.
Hiyo na Simba hiyo.
Si mchezo. Na wewe Konga umepeleka Konga pale.
See.
Leo ulikuwa mkorofi.
Nilikuwa naweka kwenye gamba, si umeona?
Huu korofi. Huu korofi. Yaani kama sasa hivi kamata masaa 72 kikaa utoki. Mechi 5 na faili jiwe.
Hamna, si umeona?
Hamna.
Akamungu. Utamuuliza Kunambi akija hapa. Ile kamata saa 72 kikaa. Hapa upo joki.
Unapigwa ngapi?
Kule namuona Magoso na huku nani huyu? Saidi Mwamba huyo.
Saidi Mwamba marehemu ya.
Rest in peace bwana, mtu wa mpira. Vimto hiyo bwana.
Kunywa Vimto.
Tuende nyingine. Haya, hapo naona uko na huyu DJ huyu.
Hapa
Wasema watu kana mkumbuka bado. Hii ilikuwa ni Kestro.
Kesto Cup sasa.
Unakumbuka hii ya mwaka 2000 eh?
No.
Ya mwaka gani?
2000 kitu kama hicho, ilikuwa 2000 Arusha.
Hii si Arusha hapa.
No, Arusha ilikuwa 2000 kitu sawa 2000.
2000 Arusha hii. Nakumbuka hizi jezi. Kocha alikuwa Mkwasa na ule Mjerumani za kuvaa hizo casual.
Kuna cha. Hizo zilikuwa t-shirt za kuvaa. Ya kasho. Tuko na chambua.
Haya, sawa. Twende nyingine. Hapo huyo Kasongo Athmani Mgaya huyo kiboko yako.
Hiyo na Kasongo sasa. Yani sio ni jinsi gani watu walikuwa nakatwa hapo.
Jinsi gani mabeki walikuwa wanacheza wakati huo.
Wanacheza
Alafu hawa watoto kutoka Sigara walikuwa wanakupaniaga sana.
Sana sana. Watu walikuwa nawaka hapo.
Kwa sababu
Hii mechi sasa hii ilikuwa friendly mechi tunacheza na Ferroviario ya Msumbiji hiyo.
bwana Ferroviario.
Hiyo mechi ilikuwa hatari sana. Chinga nyuma kule.
Kudra Chogo.
Unaona mtu anaenda na mpira na kichwa.
Hapana. Hii ni si Express hizi jezi. Chinga yuko kule kule Mohamed Hussein, yule Mohamed Hussein au nani?
Ya
Nyuma.
Mohamed nyuma Mohamed kule ule mtenda mema. Ya.
Sawa sawa. Shamba la bibi imeitika hapo.
Sio mchezo.
Hapo upo kwenye
Simba na Yanga hapo.
kamekuja kajoji hapo.
Joje kalikuwa kakorofi sana.
Hii ndio mechi mlishindaga goli 2-1 mmetoka Uganda. Kajoji bwana. Hapo sasa na mzee Mwinyi Ikulu, ile kombe la challenge.
Kwa tuko Ikulu sasa tume 95, 94, 93 tumeenda kuchukua Nairobi.
Aise, namuona yule rest in peace Mzirai.
Muona huyo mwenye nyekundu huyo ndio kiongozi wetu alikuwa anaitwa Kuwayawaya, Yes Kuwayawaya.
Kukuwaya waya na mzee Mwinyi, Hussein Amani.
Hussein Masha, Kocha Mzirai marehemu,
Yule dokta nani kule nyuma ya Mwinyi pale.
Dr.
Aise, what a picture bwana.
Kina Katuba sana.
Nimwatunzieni hivi vitu.
Se
Hii picha baadaye watu wataniomba tu. Wataniomba tu baadaye.
hata mimi nakuomba.
Si toi. Hiyo bwana Yanga bwana, hiyo bwana.
Hiyo hizo tulikuwa navaa hiyo jezi ya Mboya.
Club Bilcanas ya Mbowe.
Unaona? Upo nyuma
Ngandu Ramadhani, Nico Bambaga marehemu, Kenny Mkapa, marehemu James Tungaraza, Sanifu Lazaro, marehemu Saidi, Salum Kabunda Ninja.
Ngandu, Keni, Sanifu Mngamba, mi sikuwepo nadhani. Hiyo sikuwepo.
Hii haukuwepo. Ulikuwa kwenye timu wewe usikomuondoka.
Nikuwepo lakini nadhani sikucheza mechi.
Hii hapa Yanga mwaka 2000.
Tambwe, Patrice Tambwe, mimi, Mohamed Bajwala,
Patrice Tambwe huyu hapo, Manyika, Shaban Ramadhani. Unamkumbuka huyu?
Kali Ongala, unaona?
Huyu akukaaga hata kwenye timu aliondoka huyu.
Nani?
Huyu beki aliletwa na Shungu.
Okay.
Namkumbuka huyu? Alicheza mechi moja kwa Sadiki bila Novu.
Na Sadiki.
Alicheza mechi mbili akapata dili Ulaya, akaenda Ulaya. Iliwauma sana Yanga. Ilikuwa yani kipindi hiki Mkapa ndo ameondoka Yanga wana fullback kushoto mzuri.
Makoe.
Ndo huyu Ephraim Makoe, Kale Ongala umemwona?
Ndo tulimchukua Bajalo hatari hapo.
Majalo hiyo. Hiyo wote rudi kwanza kwenye hiyo picha basi sana na wewe naye. Sasa punguza usimba wako kwanza. Hii Bajala hii unakumbuka?
Yeah.
Ile timu kutoka kuchukua ubingwa wa 99 kule Kampala ile walivyorudi sasa kwenye ligi ndo hizi jezi hizi.
Kampala.
Umeelewa? Mohamed Hussein, Tambwe, Salvatori, Ali Mayai, Abdalla Msheli.
Mimi hapo Salva Bamsheli, Beranovu, Shaban Ramadhani na Peter Manyika.
Manyika na Mfaume Samata.
Samata.
Sasa ana kitambi huyo mpaka anashinda kutembea. Twende nyingine. Twende nyingine sana. Tumalize tena kwenye awamu nyingine.
Sasa hizi itabidi uniwekee kwenye folder hizi.
Nilijua mtaziomba tu. Sana kasusa. Haya. Anwari Awadhi Kaito bwana.
Kaito Chinga mimi. Muona nani huyo?
Baada ya Sanifu
Hapa katikati nani anaitwa?
katikati huyu nani huyu
Alikuwa anapiga mashuti huyo. Mchwaga Leli nani anaitwa? Nimesahau jina. Yupo Bushako, Sivatus Ibrahim. Peter Louis, umeona?
Fampa. Haya, twende nyingine.
Kumbukumbu hizo nzuri tu.
Sasa hii ndo Simba alikufa mbili, ndo tumetoka Kampala sasa mechi ya mwanzo
Si ndio ile mechi hiyo, si ndio pale mmevaa makoti yake kabla mjavua.
No, sio hiyo. Hii ni nyingine kabisa hii. Simuona?
John Alex Lwena, Rifat Saidi,
Po Steven Musa, Mwanamtwa, Isa, Nemeth, Shungu za Moyoni, Sanifu, Makalebela, mimi, Wile Martin, Wile Mtendawema, Misigaga na Method na Mgazija.
Isa Athumani Mgaya, Steven Musa, Marehemu Method ya Misigaga, Dr. Mgazija. Mimi kuna mwango ananipiga hapa na kwa sizioni vizuri picha.
Hii Yanga ilikuwa dume aisee.
Sawa sawa. Hapo ulikuwa mzee kabla hujakuwa kijana eh?
Simba alikuwa nani?
Hapo Edibily hapo.
Alikuwa kijana. Hapo nimetoka shule.
Ah, kadogo miaka 20 una hapo.
Hapo nilikuwa na 18 sio. Kwa hiyo
Twende nyingine. Bwana David anaumwa, unajua mnamfuatilia lakini.
anaumwa kweli, yeah.
Hii sasa hii
Hii na Simba, hii ngao ya jamii nadhani. Tukafunga 2-1.
ndio ngao jamii ya kwanza kucheza, mkashinda goli 2-1. Ulifunga wewe na Marehemu Tigana.
Tigana, yeah.
Golao alifunga Garincha.
Garincha.
Alicheza sana mpira Ali Mayai siku hiyo hii mechi, kwa sababu Simba alikuwa na viungo wazuri kweli kweli. Ali alipania, namkumbuka Mohamed Abdulkadir Tashi alikula full back.
Mohamed Tashi namkumbuka? Fullback, yeah.
Alimwambia waziri, wewe leo kaa juu tu, kaa juu tu.
Mendieta umemwona?
What a solid defensive, eh?
Mendieta umemwona?
Namuona bwana Mandieta bwana sijui yuko wapi na Phantom.
Phantom ya Isa pembeni kule.
4 na 5 alipiga ya Isa na Phantom, ni midfield ya juu akacheza Ali Mayai, jimba juu akacheza Waziri Mandieta, ambao hii mechi ya kumaliza alikula umeme Abdulkadir Tashi. Yanga anashinda yuko pungufu hii mechi.
Tashi sana.
Sawa sawa. Leo rest in peace Deo Moke bwana amekufa katika mazingira ya tanisha sana.
Moke bana. Ya.
Fullback mbili mwanamtu wa Kiweru.
Ya.
Namba 3 Chibe Chibindu. Winga moja Edibily, winga moja Saidi Maulidi.
Ngengea Maulidi.
Umeona eh? Alafu Saidi wewe Edibily ulicheza katikati. Tashi winga moja, Saidi winga moja.
Mimi nicheza na Idi Moshi ya.
9 na 10 wewe na Idi Moshi.
Ya.
Sawa sawa. Haya, tuende nyingine.
Sasa hizi. Aya.
Hii haionekani vizuri lakini inajulikana.
Sasa hii nikwambie hii ndio tunachukua ubingwa 93 Tabora.
Mechi la Milambo.
Jezi iliandikwa huku Clinton na Bush, Kwa nani Murtaza ndio alikuwa amekuja Yanga kama nakumbuka, kabla hajaenda nani alikuwa ametoka Pani kama nakumbuka.
Ndio Kapani. Marehemu Gulamali.
Kwa ni mechi ambayo Siri Musa,
Acha tu maana.
yule nani Mkati Mkapa za Moyoni,
Baada ya Musa Keni Mkapa. Za moyoni. Murtaza Dewji marehemu unajua eh?
Murtaza, alafu Method Malemu, Tendawema Makalebela,
Method Mtendawema Makalebela. Yule pale unamuona wewe vizuri pimbi na picha Melania.
yule nani simuoni vizuri, Basi Mwamba, Mwanamtwa, Abubakar Salum Shua, Mohamed Sanifu huyu ya.
Boy. Mohamed Sanifu Wile Marehemu Saukambi. Wile Mtendawema Marehemu Saukambi. Tusukume kwingine, tusukume.
Aya, sasa sasa ndio tulikuwa tumevaa makoti kama nakumbuka sasa.
Vimto hiyo bwana.
Ndio tulikuwa tunacheza na
Habari, naona leo una kipindi kizuri, umenikumbusha mpira wa zamani. Abasa Abud Bomba. Bin Zuberi ongera wa kumleta mtu wa mpira kweli kweli. Mungu awalinde, waendelee kutoa ushauri kwa vijana. Richard Mugendi, naitwa Peter Mkude, naishi Mbezi naishi Mbezi. Najaribu kujiuliza kwa kina Lunyamila wangekutana na pitch kama hii ya Mkapa, sijui ingekuwaje.
Uganda hiyo, umeona hiyo?
Ametusaidia Mustafa Uza amesema Dr. Kalimba yule nimekwambia yule Dr.
Kalimba ya.
Kalimba yule kwa Tanzania Stars du, msalimie Lunyamila na kusalimia Mgombelo bwana. Afu kutoka hapa bwana umpigie meneja wako bwana, umpe hata maji ya kunywa, anaumwa bwana sasa hivi bwana.
Meneja wangu bwana. Kweli. Kweli.
Umeona bwana eh?
Anakaa Chanika kweli.
Tumkumbuke bwana ndugu yetu bwana, sawa eh?
Ya.
Yuko Chanika kule. Anahitaji msaada, akatulea sana, alikuwa na roho nzuri wakati yuko pale JDC, ukipita unakula kanauli unaendelea na safari zako.
Sasa
Sawa. Message Edibily, nadhani picha tumeziangalia. Hebu kimbiza kimbiza, mbona muda wenyewe umekuwa si rafiki tena. Hapo ni tumeshaiangalia, imejirudia. Hii hapa.
timu ya taifa bana, Monrovia bana.
Bwana, hii Monrovia. Monrovia Liberia hii.
Ay.
Povo East Gwivaha.
Sasa ndio mechi yangu ya kwanza ya national team, kuchezea national team. Kama nakumbuka mechi nzima.
Timu ya Tanzania nzima, sio ya bara.
Ndio mechi yangu ya mwanzo kucheza.
Mbona asile muli maskani ya Idelphonse Mlima.
Alafu wote mlikuwa juu kama hii mechi.
Godi Naswile.
Godi la Sile Mulimba skali ya hilo. Hilo skali ya hilo. Sio mkutane nalo hilo.
Acha kabisa. Liberia ilikuwa imeitika.
Haya hii imejirudia hii.
Aya.
Uko na Matias Mulumba hapo.
Hii Kesto Cup hiyo.
Kristo Cup, Edex Cup.
Hedex. Hii ndio nimetoka Ujerumani.
Kutoka Ujerumani, professional umekuja chenga zako za ile chenga yako ile kuchekecha ile.
Kwa dakika ya pili nimeshawalamba.
Haya sawa, naona zinajirudia. Edibily Jonas Lunyamila zipo nimekutuzia.
Ase, nitanitunzia.
Chenga za kuchekecha zinachukua
Hatari sana.
kama unapanda mpira hivi. Aliyefanikiwa kuikopi Zuberi Katwila, aliikopi vizuri sana ile chenga.
Se.
Imeisha vizuri sana. Bwana Edibily, mimi nashukuru sana na tumekula muda mrefu sana.
Enzi. Sana.
Kiasi kwamba huko mbele kuna habari umeniachia.
Yeah.
Nikushukuru, nikutakie weekend njema.
Nashukuru sana.
Msalimie kijana wangu nani Ramadhani. Huyu hujampa jina la kinyumbani.
Ramadhani. Bado.
Yuko darasa la ngapi sasa hivi?
Nimeshamaliza sasa hivi.
Form 4.
Yeah.
Oh, sawa sawa. Anacheza mpira?
Hajabahatika.
Atakugusa gusa, aelekeze nguvu kwenye masomo.
Hawezi.
Sawa sawa. Bwana, naitwa Bin Zuberi bwana, nilikuwa na my best friend B Jonas Lunyamila katika awamu ya kwanza ya Sports AM. Stories zilikuwa ni nyingi na naamini hajaisha, ungependa kusikia zaidi na zaidi. Kuna mtu ametoa hoja yake anasema kuna wachezaji ambao wanaitwa mara kwa mara. Ni kweli wana mambo mengi sana. Yaani uwezi ukafanya kipindi kimoja vile vitatu na Edibily Lunyamila ukamaliza. Kwa mimi nimekuwa natumia lupo, nikipata nafasi kidogo anasema leo nimrudishe Edibily Lunyamila, as long as aturudii yale ambayo tumeshayazungumza, stories zinaendelea mbele. Edibily ana mengi sana na yeye mwenyewe sasa hivi kuna kitu ameamua kufanya,
Ya, naandika kitabu sasa.
kuandika kitabu.
Yeah.
Sawa. Ilo la kitabu la ile nitamwalika je tulizungumzie. Na kwa mapumziko mafupi tarajia muda si mrefu. Baki hapo usiondoke, bado tuko na wewe mpaka saa 5 kamili.